Si siri kwamba muhula wa pili umevurugwa na masuala mbalimbali yakiwemo uchaguzi. Kando na hayo, janga la korona pia ni tatizo lingine. Lakini je, huku shule zikifunguliwa wiki hii, ni changamoto zipi wanafunzi na hata walimu wanapitia ili kuandaa wanafunzi kwa ajili ya mtihani wao wa KCPE na KCSE? Ian Keitani na maelezo zaidi.
Muhula wa pili tayari umeanza, ila changamoto sio haba. Kando na kwamba janga la korona lilitatiza mtaala, uchaguzi pia umekuwa ni swala jingine. Swali ni je, walimu na wanafunzi wanafanya yapi kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajiandaa vilivyo? Ruth Kimani, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Jamhuri ya Paji Nairobi, ana imani tosha ya kuwa walimu wake wanajitahidi kumaliza mafunzo ya mihula yote miwili ipasavyo, ila bidii ni lazima.
Teachers are working so hard to see that we finish up the syllabus. We are aware that this year started in March, meaning it is less than the normal years, whereby we start by January and we end in December. So it requires going an extra mile for the teachers and being fully committed. And I'm happy with the teachers that they are keen. They are taking their time with the student. There's no wasting of time. Learning starts immediately. In fact, we start by 7.
Huku mtihani wa kitaifa ukitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka huu, Kimani alikiri kuwa walimu wamekuwa na wakati mgumu baada ya mitihani ya kitaifa kufanyika mara mbili, huku akiwa na imani ya kwamba wanafunzi wake watakuwa tayari kwa mitihani hiyo, ombi lake likiwa watahiniwa wake watatia fora hata zaidi kulinganishwa na mtihani wa kitaifa wa mwezi Machi.
We got 276 last year. We are hoping that we are moving 290 to 300, God willing.
Katika shule ya kibinafsi ya Seedling katika mtaa wa Kilimani, mwalimu mkuu aliashiria kusalia nyuma kidogo katika kumaliza mtaala kutokana na mapumziko mengi katikati ya mihula, ila anatumai ya kwamba watamaliza mafunzo hayo kwa wiki chache zijazo na kuanza shamra shamra za marejeleo halisi ili kuwatayarisha watahiniwa wake.
We are grateful to the parents who have really initiated the program and ensuring that all children have come back. Teachers have also reported back. And when it comes to candidates' preparation, we are well done. Probably three-quarters of the syllabus is well covered. And we are urging all the parents, teachers, and any other stakeholders to ensure that before the end of second term, a good amount of work should have been done.
Watahiniwa wa shule hiyo aidha walionekana kuwa na imani na uhakika ya kufanya vyema katika mitihani hiyo.
We have prepared adequately, even though I do feel like we can prepare more. We have finished the whole syllabus, but we are revising and going through our weak spots to see where we can touch up better. We are all trying to do our best, put our best foot forward, and I do feel like we can perform greatly this exam and pass everyone's expectations.
I've been doing a lot of projects and revising a lot with our teachers, and we have been trying very much to finish the syllabus as much as we can, and we feel that we are very ready to sit for the national exams.
In the subjects that I have been doing, I have gone very far and I feel like I'm ready for my national exam.
Haya yanajiri huku wadau katika sekta ya elimu wakiwa na wasiwasi wa kumaliza mtaala kwa ukosefu wa fedha kati ya masuala mengine. Baada za shule kufunguliwa kwa muhula wa pili na watu mtawalia, swali kuu ni je, watahiniwa wa mtihani wa kitaifa watakuwa tayari kwa muda ufaao? Ian Keitani, LookUpTV, Nairobi.
Naam, asante sana Ian Keitani.